Moja kati ya stori ya kisayansi iliyoandikwa sana wiki hii katika vyombo mbalimbali vya habari duniani ni kuhusiana na jamaa anaitwa Joseph Dituri ambaye amekaa chini ya maji kwa takriban siku 93 kule Atlantic Ocean, katika bahari ya Atlantic, na alipotoka majini alikuwa na umri miaka 10 nyuma, yani umri wake umerudi nyuma miaka 10. Ni swala la kisayansi kabisa hili. Ilikuwaje mambo yanakuwa hivi? Huyu hapa Ali Masubi ambaye anatufafanulia nini ambacho kimetokea hadi jamaa kuwa miaka 10 yanga, kuwa na miaka 10 nyuma tofauti na kabla ya kwenda chini ya bahari ambako amekaa kwa takriban siku 100.
Ulishawahi kujiuliza kwamba tunakuwa tunazeeka, lakini umeshawahi kujiuliza kwamba umri wa binadamu unaweza ukarudi nyuma? Sasa hii imekuwa ni hatua kidogo ya kushangaza kutokana na tafiti ambayo imefanyika muda si mrefu sana, na lakini imekuwa kwa muda mrefu inafanyika, lakini kwa sasa hivi ndio kama imeonyesha matumaini kwamba umri wa binadamu unaweza ukarudi nyuma, na unaweza ukarudi nyuma pale ambapo binadamu atakaa katika pressure ambayo inaitwa hyperbaric pressure, akakaa kwa muda mrefu sana, akikaa kwa muda huo, umri umethibitika kurudi nyuma. Sasa kuna tafiti ilifanyika kwa mtu mmoja anaitwa Joseph Dituri. Joseph Dituri ana miaka 58, ni biomedical, yupo huko anafundisha chuo kikuu Marekani cha Florida. Aliwekwa chini ya maji kwa zaidi ya siku 100, na baada ya kuwa amewekwa chini, na ndo binadamu ambaye amekaa chini ya maji kwa muda mrefu zaidi, zaidi ya futi 30 chini kwenye maji ya chumvi, maji ya bahari, akawa kakaa chini, akatengenezewa kama kipodi, yani kama kisehemu cha kukaa, kichumba maalum cha kukaa. Sasa kadri kama tunavyojua, unavyozidi kwenda chini ya maji, basi pressure inaongezeka. Sasa yeye, lengo la utafiti huu lilikuwa ni kupima kuona binadamu anaweza akakaa umbali kama huo wa maji pasina kuwa na contact na watu wa nje bila kutoka kwa hizo siku, na akaona kwamba inakuwa ina madhara gani kwenye mwili wa binadamu na inakuwa inabadilisha nini. Baada ya kuwa ameingizwa huko chini hizo siku 100 na kuwa katolewa sasa juu, kwanza yeye mwenyewe alisema amebadilika hali yake, amefeel rejuvenated, yani amehisi kwamba mwili wake kama ukazaliwa upya. Sasa baada ya kuwa watafiti wamemwangalia hali ya mwili wake vile alivyoingia imerudi miaka 10 nyuma, sio ile ambayo alikuwa nayo mwanzo. Yani ina maana kama alikuwa na miaka 58 tuseme, ina maana ana miaka 48. Kama alikuwa na miaka 60 ana miaka 50, ndo maana yake halisi. Na hili sio tu kwa muonekano, kwa sababu walipima upumuaji umebadilika, walipima performance ya misuli yake imebadilika. Lakini sasa kilichokuja kushtua zaidi na kuleta watu waweze kupata majibu zaidi, siri kubwa au siri ya urembo wa hichi kilichotokea ni kuna vitu vinaitwa telomeres, ambavyo hivi telomeres vinakuwa ni kama vitu ambavyo vinafunika vinasaba, tunasema chromosome, yani vinasaba kwenye seli za binadamu. Sasa vile vinasaba vinafunikwa na hizi telomeres. Kadri binadamu anavyozeeka, hizi telomeres, hivi vikofia vina kawaida ya kuisha. Kadri mtu umri unavyozidi kwenda vinaisha, vinaisha, vinaisha. Ina maana mtoto mdogo atakuwa na virefu zaidi kuliko kijana labda wa miaka 25. Hiyo ndo maana yake. Kilichoshangaza ni kwamba hizi telomia zake yeye alivyoingia na sasa hivi sivyo zilivyokuwa. Sasa hivi hizo telomia zimeongezeka kwa urefu wa zaidi 20%. Kwamba hiyo ni process ambayo huwa zinaenda zinapungua tu, lakini badala ya kuwa zimepungua zimerudi tena kama kwa zaidi ya 20% zilivyokuwa, ambavyo hazikuwa hivyo. Hiyo inaonyesha kwamba ni hiyo ndo ikathibitisha zaidi kwamba, na ndo kama nilivyosema, kiashiria kikubwa cha kuzeeka huwa ni hizi telomeres, kwa sababu sisi tunakuwa kwa nini? Process ya kukua iko hivi. Mwili wa binadamu ili mtu akue unategemea ufanye cell division, yani seli zigawanyike. Ndio maana unaona mtoto alikuwa na kilo 20, alikuwa na kilo 3, kilo 4, mpaka anafikia mtu mzima labda na kilo 50. Hicho imetokea process ya zile seli zilikuwa zinagawanyika, zinaongezeka, ambayo inaitwa mitosis. Inaitwa mitosis. Sasa baada ya zile seli kuwa zinaongezeka, zinakuwa nyingi, mtu ndo hapo ndo anapata anakuwa tunasema, na hizo telomia sasa ndo hapo zinafanyaje, zinakuwa zinahusika. Lakini sasa kilichokuja kuonekana tena baada ya hizi telomia kuwa ndefu, lakini ilionekana cholesterol yake kwenye mwili imepungua kwa zaidi ya 60%. Ile cholesterol imeshuka. Yani cholesterol, tunajua kwamba mwili wa binadamu pia una cholesterol, kwa sababu cholesterol inahitajika kwa kiasi fulani, kama sehemu ambayo inatengeneza seli za binadamu, inahitajika kwa kiasi fulani, ila ikizidi hapo ni shida, kwa sababu inaenda kuziba mishipa ya damu. Sasa hiyo ni cholesterol. Lakini pia mbali na hapo ikaangaliwa stem cell count. Stem cell count yake Ilipanda kwa zaidi ya 20%. Na hizi stem cell sasa ndio seli ambazo zinazalisha seli nyingine kwenye hiyo process niliyoitaja ya mitosis, kwamba wewe una ngozi hapa, labda umejikata na kisu au kidonda. Kile kidonda kinaponaje? Kinapona kwa sababu kuna seli ambazo zitazalisha seli nyingine kuweza kuponyesha hicho kidonda, ambazo hizi seli sasa ni stem cell. Unatoa damu leo, damu inarudije inakuwa nyingi? Kwa sababu kuna stem cells ambazo zinazalisha seli za damu, kwa sababu damu inatengenezwa na cell. Kwa hiyo sasa hii jambo limeenda hivi, na huyu bwana ikawa imeonekana kwamba process ile ya kwake ya mitosis ambayo nimesema ya seli kugawanyika imebadilika sana. Na labda niseme kitu kimoja. Kadri mtu uwezo wa hizi seli kugawanyika unaenda unapungua mtu anapozidi umri unapoongezeka. Akiwa mtoto seli zinagawanyika kwa kasi sana, ambayo ni exponential, yani division, yani kwa kasi sana. Lakini anavyofikia katikati inafikia hatua seli hazigawanyiki, zinaenda zinapungua kadri umri unavyoenda mpaka zinafikia hatua sasa akifika mtu miaka 45, miaka mingapi hapo, seli zinazokufa na seli zinazopungua zimelingana. Baada ya hapo sasa seli zinazokufa zinakuwa nyingi sana kuliko zinazogawanyika, ndio hapo mtu anaanza kuzeeka sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii cell division, yani hii kugawanyika kwa seli kuzalisha seli mpya ina madhara, yani inahusika vipi kwenye umri wa binadamu kuongezeka. Na unaweza ukaona kwenye tafiti hii ambayo nimeitaja ya huyu Mr. Joseph Dituri ilikuwa ina maana gani. Hivi ndivyo ambavyo imeenda kwenye hii operation ambayo tunasema kwenye hii project au hii project yao ambayo ilikuwa inaitwa Project Neptune 100, na hayo ndio matokeo yake. Na hii kitu ambayo aliweka kwenye pressure inaitwa hyperbaric. Hyperbaric. Na naweza nikatoa mfano mfupi wa hii hyperbaric treatment. Hata hapa Tanzania kama miezi kadhaa iliyopita, tunaona kwamba Profesa Janabi alitangaza kupatikana kwa mashine ambayo inaitwa hyperbaric oxygen chamber machine, ambayo hii inafanya tiba inayokaribiana na ile kwamba ukiwekwa kwenye hiyo chamber inaweza ikatibu magonjwa alisema zaidi ya 17. Ukiwa una kidonda, ina maana unapomweka mtu mule, uwezo wake wa mwili, uwezo wa kuponyesha kile kidonda unaongezeka mara 17 zaidi ya uwezo wa kawaida. Sio maneno yangu, ni maneno yalisema hayo, anazidi kuyasapoti, watu wanaweza wakarudi nyuma wakaangalia Profesa Janabi. Kwa hiyo sasa ni tafiti hii ya hyperbaric ya tunasema kwamba mwili ukiwekwa kwenye pressure fulani una uwezo wa kujitengeneza zaidi. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, naweza nikasema imekuwa ni tafiti kubwa sana, na nadhani naona watu, kwa sababu watu labda wenye fedha na watu watawekeza zaidi kwenye hichi, labda tutaona huko in future matajiri na watu watakaokuwa na uwezo wataifanya hii. Kuna watu watajitokeza waifanye hii, kwa sababu ile ya oxygen tayari ile ya hyperbaric ishaanza kufanyika. Kuna wacheza hii ya hyperbaric hii ya kawaida tu ambayo sio kubwa kama hii ambayo nimesema ya kukaa siku 100. Hii ya hyperbaric mtu anakaa labda masaa kadhaa. Tunaona kuna wanamichezo huwa wanafanya hii, wamenunua hizi chemba, yani ili anajua hii msaidie kwenye michezo kwamba mimi nimechoka sasa hivi, misuli imechoka, ila nikiingia kwenye hii chemba nikikaa kwa muda fulani, nikija nikatoka kwenye hii chemba labda baada ya lisaa, let's say, nikitoka kwenye chemba itanisaidia nipate recovery ya haraka zaidi kuweza kucheza mechi nyingine. Tunaona wana michezo wakubwa sana, watu wanaweza wakagoogle wakaona.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.